Habari yako? Siku ya leo tunakwenda kujifunza batiki ya mshumaa. Kwanza kabla yote, kabla ya kufanya chochote, lazima uweze kuwa na kitambaa. Kitambaa chetu tutatumia hiki hapa, alafu baadaye tutajua tumetumiaje. Na kuna sufuria iko hapa unavyoiona iko kavu kabisa. Tuna sodium hydrosulfate pamoja na caustic soda iko kwenye mfuko hapa kama unavyoiona, pamoja na sponge nyingine nyingi tu, na rangi zetu ziko hapa, zambarau, kijani, rangi zetu ziko hapa, rangi tofauti tofauti. Naziweka tu kwenye chupa. Rangi ya kijani iko hapa. Kuna mshumaa pia, kuna mshumaa huu hapa ambao unaonekana. Kwanza ukishaandaa vitu vyako kabisa, jiko lako tayari limekwisha kuwaka kama hivi, unabandika sufuria yako. Sufuria yako ikiwa iko kavu unaibandika. Unaibandika sufuria yako kwa ajili ya kuweza kungoja mshumaa wako uweze kuyeyuka. Kwa hiyo tunachukua mshumaa wetu kama tunavyouona hapa, tunautumbukiza ndani ya sufuria ukiwa mkavu. Kama tunavyoona mshumaa unaweza ukaukatakata hivi kama sufuria yako ni ndogo. Unauacha unaendelea kuyeyuka taratibu. Unaendelea kuyeyuka taratibu. Unaendelea kuyeyuka taratibu. Kama tunavyo vifaa vyetu huku tunasubiria mshumaa wetu uweze kuyeyuka. Kitambaa chetu tuko nacho kiko hapa. Kwa hiyo wakati tunasubiri mshumaa wetu, tunakiandaa kitambaa chetu vizuri. Ngoja tukitandike mahali ambako tunatakiwa tuweze kufanyia kazi. Wakati tunasubiri mshumaa wetu uweze kuyeyuka. Unayeyuka taratibu. Unayeyuka taratibu hadi utakuwa kama maji maji. Mshumaa wetu tunasubiria uweze kuyeyuka. Wakati huu mshumaa wetu tayari umekwisha kuyeyuka. Kwa hiyo unaweza ukautoa, unaweka sehemu yoyote ambayo ya batibati labda au chombo chochote kile, kama hivi nilivyoweka. Baada ya kwamba umekwisha kuweka namna hiyo, na unaangalia sponge gani ambayo unataka kuitumia. Kwa hiyo mimi nimechagua sponge yangu kuitumia hii hapa. Hii sponge kwa sababu nishaitumia au mara ya kwanza, kama tunavyoona mishumaa mingine iko hapa inaonekana. Kwa hiyo unaweza ukaweka, kwa sababu bado ni wa moto, ili kusudi iweze kuyeyuka, iweze kuondoka. Lakini kama sponge yako ni mpya haina tatizo. Ukishaandaa unakuwa tu unachovya, unabandika. Wakati huu mimi naweka kwa sponge yangu hii katika mshumaa huu ambao umeshayeyuka, ili kusudi iweze kuyeyuka, mshumaa huu uweze kuyeyuka. Kwa hiyo naweka kama hivi. Kwa sababu ulikuwa umeganda sana, nikawacha kama dakika moja. Wakati huo nataka nichore mstari ili kusudi niweze kunyoosha, niweze kupangilia maua yangu. Lazima kidogo uwe sharp kidogo, ili kusudi maua yangu yasije yakapinda. Unakwenda nayo mpaka mwisho. Baada ya kwamba umekwisha kufika mpaka mwisho, kwamba ili umbo langu au maua yangu jinsi nitakavyoyapanga, nataka nitayapanga kwa namna kuanzia hapa kwenda hivi. Kama ni kuanzia hivi, unaangalia unataka kuchora labda ni hapa kuelekea hivi, kama hivi tunavyoenda kuanza. Na nikiwa na brush yangu hii simple kabisa, ni ya kawaida, hata kama mtu ambaye hana uwezo wa kufanya, ni ufagio tu ambao nimeutengeneza kwa design ya tofauti. Tutaona jinsi ambavyo naendelea kufanya. Nikiangalia hapa, unaona kama hivi tunavyoona inaendelea kuyeyuka bado kidogo, ili tuendelee kufanyaje, kubandika.
Kabla hujabandika, wakati huu unakuwa unafikiria maua yangu haya, ua langu hili niweke kwa hivi au niweke kwa staili hii ya kulala hivi au kwa kunyooka hivi. Kwa hiyo mimi ninataka niweke kwa staili hii ili kusudi hii brush nije niitumie kwa ajili ya kubrushia. Unaangalia, je, imeyeyuka? Na unapotaka kubandika usije ukainamisha upande mmoja, kwa sababu mshumaa unakuwa unachuruzika, upande mmoja, utachafua nguo yako. Kwa hiyo ukishachovya, unachovya namna hii cha, ukishachovya unasimamisha, yani unakaa sawa sawa. Baada hata kama vikadondokea sio mbaya, lakini ukiinamisha vinakuwa vinachafuka nyingi sana, inakuwa kuna uchafu mwingi sana. Kwa hiyo tunakwenda tunabandika kama hivi, unaacha space kama hivi, unaangalia bado hujaanza kuganda kama hivi, unakuwa unasogeza na jiko lako linakuwa lisikae mbali, kwa sababu ukianza kuna unaganda unapandisha tu, unafanya kwa haraka haraka. Hakikisha kitambaa chako kimenyooka. Inavyotoka itakupa majibu kwamba mshumaa wangu umeanza kuganda au bado haujaanza kuganda. Kama tunavyoona, nachovya tena. Kama ukiona sufuria yako imepoa kidogo, unanyanyua, lakini unaweza kuweka katikati tu hapa, ile isije ikagusa maeneo ambayo mshumaa wako umepita, kwa sababu bado unaendelea kufanyia kazi. Je, ua langu linakuwa linatoka vizuri? Unabandika kwa haraka haraka. Ukikandamiza sana unajikuta unasambaa, kwa hiyo unakuwa unaweka uchafu. Jitahidi kunyoosha na unaangalia, je, imeanza kuganda au bado. Kama hapa kidogo kuna maua yamepungua, unasogeza sufuria yako ili kusudi iwe rahisi, ili kusudi iweze kuwa rahisi. Kwa hiyo wakati unaendelea unabandika kwa staili kama hii, unabandika, unabandika kwa kufuata mstari kama unavyoona, kama unavyoona. Lazima uwe sharp kidogo, mkono wako uweze kuwa sharp kidogo. Kwa hiyo humu ambako tunaweka mshumaa ndiko ambako tunaficha rangi ya kitambaa chetu kama hivi unavyoona. Tunamalizia hapa pamoja na hapa. Tunarudisha mshumaa wetu jikoni ili kusudi uweze kuyeyuka, kwa Sababu nafungua kidogo mlango, sababu niliufunga niona mkaa wangu una. Wakati tunasubiri iweze kuyeyuka, nitatumia brush hii. Nataka maua pia yatoke ya njano, au kama utataka kwamba maua yako yatoke ya rangi nyingine, unakitoa kitambaa chako, utakiweka rangi. Ukishakiweka rangi, utakuja kutumia brush kwa ajili ya kuweka mshumaa mwingine kwa kutumia, itatoka yani hii brush itakuja na rangi nyingine. Lakini ukitaka kwamba brush hii hii uitumie ije rangi ya njano, ina maana nitatumia kuchovya na kupaka, afu ije rangi ya njano. Kwa wakati huu nitatoa kitambaa changu, nataka njano itokee tu katika maua haya. Nitataka njano itokee katika maua haya kama tunavyoona, mpenzi mtazamaji. Njano itatoka katika maua haya, au kama nataka niweze kuongeza kitu fulani, nitazidi kuboresha zaidi tutakapozidi kwenda kuendelea, mpenzi mtazamaji. Kwamba umeshamaliza tayari kubandika mshumaa wako wa awamu ya kwanza kutumia sponge ya aina ya kwanza. Unakamua kama unataka kutumia sponge aina nyingine, unakamua kama hivi unavyoona. Unashika sufuria, alafu unaona kule kwenye kuta za sufuria una kama hivi unavyoona, ule unateremka chini. Kwa hiyo unakamulia, unashuka kwa ndani, ikiwa na maana kwamba sasa hivi hutautumia. Lakini kama una nguo nyingi na unatamani kuweza kutumia ua hili hili, ungeendelea nao. Lakini wakati huu tunataka tutumie labda brush hiyo. Kwa hiyo nakamua mshumaa, sababu ukiacha hivi ndio ule mshumaa unaoganda. Nitakuonyesha katika sponge ambayo utakwenda kuitumia katika kitambaa kingine jinsi ambavyo mshumaa umeganda, au mwanzoni kabisa ulivyoganda katika sponge hii, ina maana haikukamuliwa vizuri. Kwa hapa tunaukamua mshumaa, tunapunguza japo hauwezi ukatoka wote. Baada hapo unausimamisha kama hivi. Baada ya hapo tunataka nini? Sasa hivi hapa tunataka maua yetu ndio yawe ya njano, yawe ya njano, lakini tunataka tutumie nini? Tutumie brush hili, tutumie hili brush. Kwa hiyo naangalia mshumaa wangu, je, umepata moto? Umepata moto. Okay, unanyanyua. Kwa hiyo unajaribu kubuni hapa nifanyeje? Hakikisha hata kama utaweka katikati ya nguo yako, isiwekwe katika mshumaa huu ambao umebandika, uwe katika kitambaa kama utafika maeneo ya katikati. Lakini sababu ni mwanzoni, natoa mshumaa.